Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tumekubaliana polisi watulie, hii ngoma ya siasa watuachie sisi na CCM. So this time CCM jifunzeni kufanya siasa. Njoni hapa tushindaneni hoja kwa hoja, mtuambie kwa nini mabilioni yamepotea kwenye SGR. Mje mjibu nani alikula. Mje hapa mtuambie kwenye hiyo ripoti ya SG. Kuna hii nilisahau kuambia, wanasema kila halmashauri nchi hii wanapaswa kutoa 10% ya mikopo kwa ajili ya vijana na vikundi vya kina mama na vijana. Eti hapa Tanzania kuna halmashauri nyingi eti zimetoa mkopo kwa vikundi ambavyo havipo. Yaani 10% ya halmashauri eti wamepewa watu ambao hawapo. Sasa unapoambiwa kwamba wametoa pesa kwa vikundi ambavyo vipo, wewe unaelewa nini hapo? Kwamba pesa nani wamechukua? Na ndio maana nchi hii unakuta mtumishi wa serikali ana ghorofa kuliko ya mfanyabiashara. Yaani mtumishi tu unakuta anafanya kazi halmashauri amejenga ghorofa 5. Lakini mfanyabiashara wa Mwanza hapa yeye ana hiyo ghorofa 5, lakini mtumishi wa serikali ana ghorofa 5. Hizi fedha ametoa wapi? Ndio hizi unasikia mabilioni hii imepotea, bilioni ile imepotea, bilioni. Na ingekuwa kwamba mtu wa CCM aliyoko hapa kwamba wakiiba huko na wanakuja kugawia, ungesema basi ngoja niendelee kidumu hapa, kwa sababu wakiiba wananigawia. Wewe wanaiba, wanakula, wanapeleka watoto wao huko, wewe upati kitu chochote. Wewe kazi yako ni kurudi kupiga kura. Kwa nini nasema watu wa CCM mlioko hapa, maisha yenu ni sawa na watu wa Chadema. Tuungeni pamoja, tudai haki ya kutetea nchi yetu. Tukomeshe hawezi wanaiba kila siku. Tuunganeni pamoja. Na mimi nawaambieni, Chadema huwa tunasema no hate, no fear. Msiruhusu mtu wa CCM akaonewa mbele yako, msaidie. Na mtu wa CCM usiruhusu mtu wa Chadema akaonewa mbele yako, msaidie. Hivi vyama vya siasa ni ideology, vyama vya siasa ni fikra tu ndio tunatofautiana, lakini sisi ni ndugu, si ndio? Utakuta mtu wa Chadema na girlfriend CCM, uongo? Na mtu wa CCM naye ana girlfriend huku kwetu. Sasa shida iko wapi? Sisi ni ndugu, si tuko humo humo? Alafu unakuta mama mkwe wako ni mtu wa CCM, wewe uko Chadema. Sasa utamtukana mama mkwe wako? Au unakuta baba mkwe wako ndio balozi wa CCM, wewe umeoa mtoto wake huko Chadema. Kwa sisi ni ndugu. Kwa lazima hakuna haja tu ya kuheshimiana, tulindane. Lakini pale ambapo serikali inafanya vibaya, tuambie serikali wanafanya vibaya wote. Uwe CCM mwambie nyie ni chama changu lakini msiibe. Mwambieni ukweli. Sasa wewe nchi inaibwa, wewe huwezi kusema ukweli. Unakuja kwenye kahawa asubuhi, unaleta propaganda za uongo, unatetea serikali ambayo wewe hata hizo fedha hujui nani amekula kwenye kahawa pale. Una maneno mengi wakati nchi inaibwa. Saa ngapi Zakaria?